Magoons. Tuko na magoons. Tuko na magoons. What's up, everybody? Oh God, the top is in the building. Kaboom! That's what's up. That's a new brand. Interesting. Need to go pitch to them anyway. Now, you've seen the story that happened with Osotsi. So that's a very sad story. And if that's where we're going as a country, that's a very dangerous space. Because that means I can be attacked anywhere, you can be attacked anywhere, and people get away with it. Then, Babu kwa sababu came with the names. Na miaka Babu ni mubaya na musikii. Babu akawataja mpaka na penye wanatoka. Kuna huyu anaitwa Obinna. Obinna anakaa place fulani, anatoka place fulani, ana neno, nickname yake ni hii. Kidogo kidogo DCI hararararara. Bro, it's going to be very bad. You see, for the goons, and if you're watching this video and you are a goon, ama you get used as a goon, you just prepare to die. You know why? It's not going to be business as usual. You see all those people that are mentioned in that list? Give them 1 year. They're not going to make it past 1 year. Save this video for later. We know it. Bro, there are some people you just don't mess with and you just hope you just business as usual. And you know, before you guys are used as goons, this is what happens. Munendanga kama crew, munapatiwa 50,000, 100,000, whatever it is, even a million, even 10 million, whatever amount it is. You guys go and disrupt and injure people, rob people, nini, nini, threaten people and all that. And then when you get to do that, one or two of you get singled out. Kuingia na mbogi iko fiti sana until waseme ule alikuwa ule ni Obinna. Then Obinna unakujiwa bro. Hapo ndo sasa utajua kukuanga goon inakuwa na limit yake. Na saizi venye kunaenda we ni kubaya, and me I love it. Wewe endelea kutumwa kama goons, lakini we jua tu by the time unaenda ku disrupt kitu, kupiga watu, kufanya nini kama goon, jua maisha yako umeshatoa mhanga, umeweka standby. Haita last. It's not a feasible business. Like mnaenda kupiga watu. Bro, how when yourself fanya Osotsi like that? Bro, that's an elected leader. But anyway, chenyu kimotoni. Na for the other goons, wanasemanga ukiona mwenzake ananyolewa chako unafanyaje? Unaitia maji. It will not be business as usual. Yeah, mtakuwa mnaenda hivyo kudisrupt. In fact, magoons watakuwa wanaenda kudisrupt, mnafika huko mnapata goons wa hiyo side, kwanza wanadeal na nyinyi. Goons wanakutana na goons. And then sasa wale wamebaki sasa walikuwa wametumwa kudisrupt, sasa mnakujia one by one. Polisi wasipofanya kazi yao au goons wengine wanafanya kazi yao. Ulisikia statement ya Babu? Akasema tumewajua very good. Yeah, we know them. Some of these goons are our brothers, they are our sisters, some of them are our mothers, some of them are our fathers. But because of hard economic times, so they are making such decisions. Wako zile, mazeni kunoma, acha nipetie 500, niende nipige pale kelele tuchape wale wasee. Bro, I know it is tough, lakini there are some things that are not worth your life. Bro, usilose maisha yako juu ya shilingi 500. Usilose maisha yako juu ya thao, hata thao 10, hata thao 50 bro. Usilose maisha yako juu ya hiyo. Usibleed ndio lead. Haya. Pepe pepe. What's up, everybody? Your guy the Top is in the building. Kaboom. Happy New Week. Happy New Week. Happy New Week, man. The weekend was interesting. Yeah, my weekend was pretty interesting. How was your weekend, man? How was your weekend? Was it restful? Was it eventful? How you doing? Are you psyched up for the new week? Are we going out to win, man? Let's go out and win, man. Let's go out and win. Let's go out and do something that we wanted to do for a long time, but we didn't want to do it. But now we're going to do it because it's either one day or day one. Alrighty. Anywho, I want to talk about goons. My goons, my goons, my goons. It's not going to be business as usual for goons. Hey. Nakwambia vitu zimechange. Vitu vichenjanga. Hey. You know, we have two types of goons. We have online goons.
Most of the time, the online goons normally get away with a few things they do or say. Then we have on-ground goons wakufanya on-ground activation. So online goons saizi wanakujia na kitu inaitwa cyber crimes. Do you know right now that thing is a bill, eh? Is it an act of parliament? Is a bill. Ikikuwa act of parliament inakuwa? Yeah. Is law. So basically kuna zile vitu saizi ukisema online unapayukwa tu, unaropokwa tu. Unaona umepata views mingi, hey, umepata interaction nini, unaangalia tu na DCI pole pole, wanasema okay, unawekwa kwa bucket, unaanza kutafuta tu pole pole. By the way, kama hujatafutwa this month, utatafutwa next month. Wanasemanga mkono wa serikali ni mrefu bro, itakutoa huko place utakuwa. Kuongea online huwa inabamba sana, inabamba when you get the views and the likes and the comments. Unatoa threats. Hey, this time watu walinda mwananchi wakikuja tutafanya hivi na hivi na hivi. This time watu wa Kenya Kwanza wakikuja tutafanya hivi na hivi. This time watu wa DCP wakikuja tutafanya hivi na hivi. This time watu wa Linda Ground wakikuja tutafanya. My friend, you guys have no idea how you're messing with your life. Wepayukwa tu. It's very cool. And these politicians that you are talking shit on behalf of, they don't care. Hawatakuja kukutoa ati, oh, you know, nini nini. Utapambana peke yako. Wewe endelea kutoa threats. You know the minute you incite, you know that is a kind. Ukiingia online bro na uanze kuincite watu, una incite, you start causing unrest. That's the word. Unaanza kuthreaten wasee. Unajua sisi kama Wajaluo, unajua sisi kama Wakamba, unajua sisi kama Wakisii, unajua sisi kama Wakale, unajua sisi Wakikuyu, hatutaki, my friend. Hey. Sasa ma online goons chenyu kimotoni, and it's coming pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu. Many people will ignore, but mtapata kwanza this election time that tunaingia ndani sahi, ndio sasa watu wanataka kupledge allegiances. Ongea tu bro, wacha kuthreaten watu and then stop inciting bro, hiyo itakuweka pabaya. Haya, then na wale wa on ground goons, Kisumu ni yetu, mtu hawezi ingia Kisumu kama hajatuongelesha. Nairobi sisi ndio kusema. Mombasa sasa usipoongea na mimi. Hey, bro, this country is for everyone. Today I can live here and go to Nanyuki, I can go to Turkana, I can go to Uasin Gishu, I can go to Mombasa, I can go wherever because I'm a Kenyan citizen and that's the way it's supposed to be. And so can you. But ikifika point sasa unasema nani asikanyage hapa na ule asikanyage. Hey. One by one, one by one, pole pole tu, si mngoje muone tu. Mnakuwa mna threaten hivyo waseni ni nini, mnaangalia tu kidogo kidogo, unasikia oh, ule sijui alifanya nini, ule sijui nini ilifanyika, ule nini ilifanyika. But for now utadanganywa with the politicians that they've covered you. Bro, they've not covered you. They're using you to do their dirty job. They get what they want. The minute they get what they want, they get rid of you. So vijana, I repeat again, tusibleed ndo wa lead. Tuache kupigana, si ni mavijana. Ati mimi nimeanza sijui kuchukia. Bro, hate is a very strong word. Hate, chuki, unajua venye chuki, it takes a lot of energy to hate people. Ati nimechukia huyu, no. Then this is a democratic space. Kama kuna huyu msee ana support huyu MCA na wewe una support huyu MCA, wacha support side yenye anataka. Ati because I support MCA, wewe una support, unaenda kumpiga. Alafu bro utaenda jela. Haya, niendeleeni kuchochana hapo. Anyway, leo Obinna Show Live tuna pale sherehe babu kubwa, tune in pale kwenye YouTube. Repepepe repepepepepepepe. Have a beautiful day.